Karibu katika hadithi yetu ya leo ambapo tutakutana na simulizi ya kusisimua inayoitwa Msaada wa Mungu Siku Zimekwisha. Jiunge nami katika safari hii ya mafunzo na majaribu huku tukijifunza maana halisi ya uvumilivu na matumaini. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya kijani kibichi, palikuwapo na kijana mmoja aliitwa Musa. Musa alikuwa mchapakazi, mwenye bidii na ndoto zake zilikuwa kubwa. Alikuwa na familia ya kutunza, alikuwa na mama mzazi ambaye ni mgonjwa na wadogo zake ambao walikuwa wanamtegemea. Kila siku alijitahidi kuhakikisha kwamba wanapata kipato. Ingawa kazi haikuwa rahisi, maisha yalikuwa magumu na majira ya kiangazi yalipowadia, mashamba yao yalikauka na vyanzo vya maji vilianza kukauka pia. Musa alikuwa na matumaini ya kuwa Mungu angesaidia, lakini alihisi kama ahadi za usaidizi zilichelewa kufika. Hivyo kila jioni alijiuliza, Mungu, mbona msaada wako hauonekani? Siku zangu za taabu zimekwisha. Lakini licha ya changamoto, aliendelea kupambana akiamini kuwa Mungu hawezi kumwacha. Mara moja alipokuwa njiani kwenda kijiji cha mbali kutafuta kazi, alikutana na mzee mmoja. Mzee yule alimtazama Musa kwa macho yenye huruma na kumwambia, "Kijana, naamini unahitaji msaada. Je, unajua kuwa kuna nguvu kubwa ndani yako inayoweza kukusaidia kuvumilia mpaka siku zako za taabu zimalizike?" Musa alimsikiliza mzee yule kwa umakini, huku moyo wake ukipata faraja. Mzee alimfundisha Musa kuwa mara nyingi Mungu hutuma msaada kwa njia ambazo hatuzitarajii. Ishi kwa ujasiri na uvumilivu na utayaona mabadiliko. Baada ya mazungumzo hayo, Musa alirejea nyumbani akiwa na nguvu mpya. Alianza kuendesha miradi midogo midogo ya kilimo na kuimarisha biashara ndogo aliyoanzisha yeye na mama yake. Kidogo kidogo mambo yalianza kubadilika, mvua zilirudi, mashamba yakaanza kutoa mazao na polepole maisha ya familia yake yalikuwa bora. Mwaka mmoja uliopita, Musa aliona maisha yakiwa na nuru zaidi kuliko zamani. Alikumbuka maneno ya yule mzee akisema kimoyomoyo, msaada wa Mungu kweli umefika na sasa siku za taabu zimeisha. Hadithi yetu ndio imeishia hapa. Swali kwenu kwa wasikilizaji. Je, unafikiri Musa angeweza kufanikiwa bila kukutana na yule mzee? Je, ni wakati gani umewahi kuruhusu kuwa msaada wa Mungu haonekani? Tafakari na utueleze maoni yako kwenye comment. Shukrani kwa kuwa nasi katika hadithi hii ya kusisimua yenye mafunzo. Hadi hadithi nyingine tena, ni mimi mwongozaji wako